Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV, karibu sana tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo. Imekuwa wakati mzuri sana, tunaendelea kuyachakata na kuyajadili kwa pamoja yale yote ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Lakini tukija hapa nyumbani kuiangazia yale yote ambayo yanajiri, Young Africa wao wana yapi wanayoyazungumza leo. Tumepata wasaa kuketi na shabiki wa Young Africa, huyu ni ALLY YANGA maarufu sana akitambulika kama hivyo. Alikuwa msemaji wa Yanga on Fire, eh? Ama Yanga kubwa sasa hivi.
Msemaji wa Yanga kubwa sasa hivi. Yeah.
Ah, okay, nakumbuka kipindi kile mlikuwa Yanga on Fire.
Yeah.
Yes, ndo watu wakasema huyu kweli msemaji. Sawa, karibu sana lakini ndani ya PMTV.
Eh, bwana. Asante sana, asante sana.
Umefurahi?
Ya, nimefurahi sana, nimeenjoy sana.
Haya bwana, karibu sana. Tunazungumza leo naye hapa ALLY YANGA. Mengi zaidi kuhusiana na klabu yake Young Africa. Pengine labda mpaka sasa hivi wamekwisha kuanza ligi msimu mpya 24-25, lakini na baadhi ya mchezo wa hatua ya awali ndani ya klabu bingwa barani Afrika tayari wamekwisha kuanza, wanaangazia mchezo wao wa pili dhidi ya CBE Commercial Bank of Ethiopia. Namna gani ambavyo wamejiandaa, lakini tunakuja kuwasikiliza hapa kwake. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini nikukumbushe tu kwamba PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Wenyewe anakuambia ni maswali yatakuwa mengi, lakini jibu ni moja tu, kuchagua njia sahihi ya kuiona thamani ya pesa yako ndogo ambayo utaiwekeza kupitia wao. Nenda sasa ukabashiri kupitia Super Royal Sport. Huko ni michezo yote ya kubashiri. Unaweza sasa hivi ukacheza kupitia pmbet.co.tz. Hiyo ni tovuti ambayo inapatikana moja kwa moja ndani ya kurasa zao. Lakini kwa wale wenzangu wanaotumia simu ndogo, hatujaachwa nyuma. Tunaweza tukacheza, tunaweza tukashinda magari, tunaweza tukashinda pesa kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Moja kwa moja unajiunga na wewe na kuwa mwanafamilia wa PMBet. Sawa, karibu sana tuzimsikie sasa ALLY YANGA hapa. Ali bwana, mimi nimefurahi kuonana nawe kama nilivyoweza kukujuza. Tukisema mtu paka anapoli wadhifa wa msemaji, uwaga kuna vitu ambavyo anajua kuvizungumza kisawa sawa. Au unaogopa?
Yeah.
Eh?
Lazima uwe na vitu kwa sababu watu wanahitaji wapate taarifa kwa wakati. Uzungumzie lile zumni la kuwa wewe msemaji. Yaani lazima uzungumzie lile group kwamba tuna mipango hii, tunataka kufanya hivi. Kwa hiyo watu waliona hivyo wakanipa hiyo nafasi ya kuwa mimi msemaji.
Wakakupa.
Nishukuru sana.
Na kwako msemaji bora ni ili aweje? Yaani msemaji bora, ili useme huyu ni msemaji bora, inabidi aweje?
Kwa upande wa klabu.
Kwa upande wa klabu.
Msemaji bora ni yule ambaye kwanza ujue kuna tuseme msemaji bora ni yule ambaye anaongelea klabu yake kwanza. Yaani anaongelea kwanza mapungufu ya klabu yake na mazumuni ya klabu yake, kwa sababu ukiona mtu anaanza kuongelea nyumba ya jirani ujue kwake pia kuna shida.
Hapa hawezi.
Yaani ongelea nyumbani kwanza, bwana sisi tuna mipango hii, tuna mipango hii, lakini sasa ukikuta msemaji kila siku anaongelea nyumba ya pili, mipango hawezi kuwa bora.
Huyu hawezi kuwa msemaji bora. Ukimwona ALLY KAMWE na AHMED ALLY, nani waga anaongelea sana klabu yake kuliko mwenzie?
Kamwe anaongelea klabu yake sana.
Ahmed?
Na ni mtu ambaye sijajua kwa sababu labda tupo labda kwenye grupu moja, tunahamasika sana vile ambavyo anahitaji yeye, na ni mtu ambaye anaongea vitu ambavyo anasubiria uongozi mpaka wathibitishe, afu yeye ndo anakuja anaviongelea.
Ndio yeye azungumze.
Huwezi kumkuta tu ALLY KAMWE anaongelea kitu ambacho bado uongozi hakijamruhusu aongee. Kwa upande wangu mimi ninavyojua.
Kwa hiyo msemaji wenu atabaki kuwa msemaji namba moja.
Kamwe mimi kwangu ni namba moja yani.
Mbele ya mashine ya kuongea.
Kamwe kwanza, ALLY KAMWE ase. Anaongea hata yani anaongea mpira kwanza, ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba huyu anajua mpira. Yani tofauti na kuongelea tu ile klabu, akiwa anaongelea tu kitu chochote kinachohusu mpira, unajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye anajua mpira.
Na Yanga. Sawa. Hongereni kwanza Young Africa, tumeona namna gani ambavyo mmeanza msimu mpya kwa uzuri. Mchezo wenu wa kwanza tumeuona dhidi ya Vitalo ambapo mmeshinda michezo yote, lakini ligi mmeianza pia vizuri, mmepata ushindi dhidi ya Kagera Sugar. Sasa hivi tunaiangazia Young Africa ambayo ipo katika maandalizi ya kuingia ndani ya mchezo wake wa pili katika hatua ya awali dhidi ya CBE.
Ndio.
Unavyoiona timu yako ya Yanga, namna ambavyo wameanza, inakupa matumaini gani kabisa ndani ya kutoboa hii tobo ya kuingilia ndani ya hatua ya makundi? Unaiona kwanza fursa hiyo, na pengine unaiona wapi Young Africa ndani ya michuano hii ya kimataifa?
Kwanza mimi timu yangu naiona mbali sana msimu huu.
Kutokana na wachezaji ambao niliokuwa nao, yani wana ile hali ya kupambana, wanatamani wafanikiwe, yani wanatamani wafanye vile ambavyo uongozi unahitaji, kwa sababu ukiachana na wachezaji pia kuna uongozi wana target zao kwamba bwana, sisi wachezaji tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka tufanye hivi. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wetu wana morali sana wa kupambana, namna wanavyocheza, yaani unaona kabisa kwamba kuna kitu wanakitafuta. Ndio maana yani klabu bingwa naiona kabisa kama mjanikamatia kwenye nusu finali basi ni finali.
Usiniambie.
Yeah.
Unaendana na rais wenu alivyosema.
Yeah, naendana naye na tunaungana naye na lengo letu sisi ni kuisupport Yanga. Sisi kama mashabiki ni lengo kusupport Yanga, kuwaunga mkono viongozi pamoja na wachezaji. Kwa sababu kama viongozi wao wataimba wimbo mmoja, na maana sisi pia tunafurahi kuona kwamba wanafanya vile ambavyo mashabiki tunapenda. Kwa hiyo ukiona viongozi wanaimba wimbo mmoja, basi ujue hata uko kwenye timu yako iko vizuri.
Wanajipanga
lakini sio huyu anaongea hivi, sio anaongea Yanga. Ukiangalia sisi kidogo tumeshatoka huko. Yaani kwenda kuongea ile kauli tofauti tofauti, ndio maana hata kwenye uongeaji au kwenye utoaji wa taarifa hata nyinyi waandishi wenyewe mnaona kabisa. Unaweza kumfuata sasa hivi hapata engineer kutaka kujua kitu fulani, yeye akamwambia tu Yanga bingwa. Unajua ile yani hawezi kuongea tu vitu ambavyo kwa sababu kuna vitengo vya kuongelea kwamba huyu anatakiwa aongelee hiki, huyu anatakiwa afanye hivi.
Mipaka ile.
Mipaka. Kwa hiyo tunashukuru sana ile uongozi namna ambavyo wanapambania klabu yetu na tunaona wachezaji wana morali mkubwa sana, kila mechi kwao wanaifanya kama finali kupata yale matokeo ambayo tunayohitaji.
Nini semaji wenu Ally Kamwe alisema kwamba kwa namna ambavyo anaiangaza Yanga na timu nyingine ambazo tayari zimeshanyofolewa katika michuano ya kimataifa, aliyobaki sasa hivi ni mpinzani wenu halisia Simba, ambaye naye anatarajia kwenda kuanza michezo yake rasmi. Anasema katika hatua ya makundi anavyoona timu za hapa nyinyi mliobaki, anajiona peke yake. Ni kweli hata wewe pia unadhihirisha ili Simba umuone katika hatua ya makundi ndani ya shirikisho?
Kweli, kweli kabisa, 100% na ninakuhakikishia kama mimi nitamuongezea hapo hapo Ally Kamwe alivyoongea. Kuna timu imebaki hela mama haitoonja.
Kapu la mama.
Yaani ile hela ya mama ile hawatoionja.
Kweli? Mpaka sasa hivi nyinyi mna milioni 50 eh?
Hawatoionja hela ya mama. Hela ya mama msimu huu imekuwa ya moto kama timu yako ikiwa ya kuungaunga.
We bwana we. Kwa hii mipango ambayo tunaiona wanao wanajipanga.
Mipango ipo, hata Coast walikuwa na mipango, wameonja hela ya mama.
Hawajaionja.
Kwa hiyo kuna timu mbili wataungana, wataonja hela ya mama.
Kwa hiyo unaanza kwenye hela ya mama, lakini unaiona pia hatua ya makundi uione.
Kama rais wetu anatuunga mkono kwenye michezo, anatusapoti kwa namna moja ama nyingine, nitakiwa tupambane sana. Tumuonyeshe mama hali ya kupambana. Yaani tujue kabisa kwamba hii michuano mpaka mtu anatia mzigo, tusifanye masiara, tusichukulie poa.
Wewe lakini umeona walivyoanza, tayari wana michezo miwili tu ndani ya ligi, tayari wamechukua tuzo ya mwalimu bora wa mwezi, wamechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Uogopi hali?
Mimi siwezi kuogopa kwa sababu gani? Ligi ya mabingwa wao kushirikisho bwana.
Wao
level yao na Coast kumbe. Hata kwenye mchezaji simuona wamegombana sana, vita kubwa. Hii yote kwa sababu ya level. Ukiona Coast anakudindia kwenye mchezaji, basi wewe ujue level yako moja.
Mchezaji gani Lameck Lawi au?
Level moja. Mfano mdogo, Simba ya kina Miquissone, ya kina Meddie Kagere, Simba walikuwa yani walikuwa wanaweza kugombana na nani na Coast kama hivi? Kipindi kile Simba miaka minne.
Kwamba ndio Simba ilikuwa kubwa ile.
Hata hiyo Simba ambayo inazungumziwa sasa hivi ni Simba miaka 4 iliyopita. Ushanielewa? Kwa hiyo ule ukubwa wameuchukua tu kuja kuwavika hawa. Ndio maana unakuta leo hii mtu anakuja kumfananisha labda Debora na Pacome, ni kukosea mpira heshima.
Kweli.
Na kitu ambacho watakwenda kufeli Simba.
Wanamfananisha nani? Dibra na Pacome.
Na Pacome.
Kwamba ni vitu viwili haviendani.
Usingizi na kifo.
Usiniambie ile. Dibra huyu mavambo huyu.
Nakwambia tofauti.
Wanasema
na ndio kitu ambacho wanachotaka kwenda kufeli Simba, kutaka kufananisha baadhi ya wachezaji wao na wachezaji wetu sisi ambao tayari washajipata. Kwa sababu gani nakwambia, ujue kwenye usajili kuna sio kila utakayemsajili atakuja kuclick. Yaani lazima kuna wengine watadrop, kuna wengine
watafanya vizuri.
Kama wamesajili zaidi ya wachezaji 11, usiniambie kwamba wachezaji 11 wote watakuja kuperform. Hakuna kitu
wao unavyoona mpaka sasa hivi walipofikia, maana tunaona wakina Jean Charles Ahoua yeye amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 8 toka ligi imeanza. Nyinyi hamjatoa na nyinyi mlicheza mchezo wenu, lakini tumeona mwalimu Fadlu David ndo mara yake ya kwanza anaitumikia ligi ya Tanzania chini ya Simba, amechukua tuzo ya mwalimu bora, kocha bora wa mwezi. Hii haijawauma kinamna moja ama nyingine?
Sisi haijatuuma. Kwanza sisi tunaenjoy sana kuona kikosi chetu Namna ambavyo kinapambana kupata matokeo. Yaani kuna zile ambavyo vitu ambavyo unaviona kabisa kwamba sisi hata tusipopata hii tuzo, lakini huko mbele hizi tuzo sisi tutazibeba mpaka tuseme kinini.
Zipo nyingi sana.
Hizi zipo sana hizi.
Hali mikwara hiyo.
Yaani mimi hawajanitisha hata kidogo. Kwa sababu gani? Kama waliweka labda kuna vigezo waliviweka kupata huyo mchezaji bora wa mwezi, lakini mimi mchezaji wangu bora nadhani nikasema ule golikipa wa Kagera.
Mchezaji wako bora golikipa Chilambo.
Golikipa wa Kagera.
Yule ndo alikuwa mchezaji wako bora wa mwezi.
Golikipa wa Kagera. Kwa upande wangu mimi, kwa sababu Simba si wamecheza mechi mbili.
Ndio.
Kagera si wamecheza mechi mbili.
Ndio.
Mimi golikipa bora alikuwa mwezi.
Kwa hiyo wewe Jean Charles wa hujafurahi kabisa.
Sijaona.
Haujamridhia.
Bado sijaona kusema ukweli.
Wanasema kwamba sasa hivi timu ipo na mdogo mdogo wanakuja kurudisha heshima ambayo wameipoteza.
Kweli, Timu kweli wanaweza wakawa nayo, lakini sio timu ya kushindana na Yanga. Sisi kwenye kushindana na Simba tushatoka. Hata ukiangalia namna ambavyo engineer anafanya usajili, hatusajili kwa sababu ya kwenda kushindana na Simba. Kama mtani wangu nimempiga mara tatu mfululizo, huyo sio na mimi amekuwa mpinzani, sio nani.
Yaani amekuwa mpinzani wa kawaida.
Yaani mpinzani tu, sio mtani wangu wa jadi kwamba eti kwenye kushindana hivi. Hapana, kama mpinzani anakufa mechi tatu mfululizo. Sidhani hata kama unakumbuka mara ya mwisho mimi Simba kunifunga mechi tatu mfululizo lini?
Msimu Uloisha tena.
Msimu gani? Hajaniwahi kunifunga mara tatu mfululizo Simba.
Kweli?
Simba mara mwisho hakuna.
Ule mchezo wa mwisho alompa jina la mkandaji Kibu Dennis.
Hapana. Iliyofuata ile
Iliyofuata ukamfunga.
Hii, tatu mfululizo, tunazungumzia tatu mfululizo kwenye ligi nimempiga mbili zote.
Lakini
Tukaja tena kwenye ngao nimempiga. Yaani mfululizo.
We.
Kwa hiyo mimi sio mtani. Huyu mimi amebaki kwa tunataniana, sio mpinzani. Mpinzani wangu kidogo naweza nikasema Azam.
Ali. Mpinzani wako?
Azam. Msimu uliopita amenipa challenge kubwa sana kuliko hata Simba.
Azam FC.
Simba amenipa challenge gani msimu uliopita?
Hajakupa changamoto yoyote ile?
Hata kidogo.
Haukuwa unamhofia?
Hata Selusi sijamhofia. Nimempiga lagaza, nimempiga kama ameiba mboga ya familia.
Kweli?
Goli 7 takatifu. Tukaja tena kwenye ngao nimempasua. Lakini Azam nimeenda naye finali zote. Na kwenye ligi msimu uliopita tumegawana alama, amenifunga moja, nimemfunga moja.
Na mmetoana jasho.
Nikaenda naye mpaka CRDB kule finali. Finali ya moto, ila tu Fei akaja akawaponza wenzie. Mambo hivi, si hatutaki huko.
Mkapatwa na hasira. Ali, sasa hivi tukizungumzia Young Africa tunaisema Yanga ambayo imefanya maboresho madogo madogo katika sehemu zake chache ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini tukizungumzia Simba ni Simba ambayo tuseme imejengwa upya, maana wamefanya usajili mkubwa, wameingiza maingizo mapya mengi ya wachezaji na maana wamejijenga upya. Wanazungumza sana watu, pengine Simba msimu huu asije akawaza katika ushindani wa kuchukua ubingwa mbele ya Young Africa, lakini wenyewe wanakuambia mipango na mikakati yao ni kutoa ubingwa wa ligi kuu, mipango na mikakati yao ni kufanya vizuri zaidi kimataifa. Wewe hili unaamini kivipi kisoka zaidi katika timu ambayo imejipanga upya na kuhitaji labda pengine kufanya makubwa ndani ya michuano mikubwa kama ligi yetu ya sasa hivi ya Tanzania?
Unajua hapo umegusia kwenye usajili pia. Namna wachezaji walivyokuja. Unajua sisi hata kipindi tunajitafuta Kisinda alikuwa tunasema jamaa ana mbio, anakimbia anajua huyo. Kumbe tulikuwa tunajitafuta, lakini tunajua kabisa kwamba hapa tunajitafuta. Ukiachana na Kisinda hao wengine wote hawa hamna kitu. Ndio kama ilivyokuwepo sasa hivi kwa Mukwala anasifiwa wewe, lakini unajua kabisa hapa tumepigwa za uso. Kwa hiyo acha endelee kujitafuta tu, lengo kwamba wajipate. Na kwenye kujipata hawezi kujipata ndani ya msimu mmoja. Hiyo ni kitu ambacho hakipo. Lazima wajitafute sana, kwa sababu hapa hao wachezaji ambao wamekuja wengi sana, tunaona dirisha linalokuja tena lingine msimu unaokuja lazima watafanya tena maboresho, kutoa watu kuleta tena watu wengine. Kwa hiyo kwenye lile chujio la wachezaji zaidi ya 10 waliokuja pale, unaweza kukuta na baki watatu wanne. Kwa hiyo mpaka waje kujipata kabisa hivi 2027 28 mimi nishapiga back to back hapo, kwa sababu mimi ile target yangu ujue sio kombe hili tu la nyumbani. Hili nyumbani mimi nimeshamaliza. Kama misimu miwili iliyopita nimechukua kombe hili bila kufungwa. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna mpinzani wa kunizuia kwa Yanga hii. Yanga hii ambayo hii sasa hivi kuna Chama. Wewe. Chama. Sio masiala. Yaani hakuna, umeona vilabu tuna timu 16. Yaani timu pekee ambayo anaweza kukaa benchi Chama ni Yanga peke yake.
Walobaki wote wanamwanzisha.
Hey, watu wananjana Chama sasa hivi.
Timu pekee ambayo Chama hawezi kukaa benchi
Timu pekee ambayo anaweza kukaa benchi Chama ni Yanga Nakupa hiyo.
peke yake.
Lakini vilabu vyote vilivyobakia hivi, yani watakuwa wanamtegemea kuanzia mashabiki, viongozi na wachezaji 10 wanamwangalia yeye.
Kwa hiyo kwa Yanga hii mlokuwa nayo,
Yanga hii Chama anatokea benchi na tunajua akiingia kama hajafunga anatoa assist.
We.
Yanga hii Pacome anatokea benchi, tunajua akiingia kama hajafunga anatoa assist. Mechi iliyopita mmeona Aziz Ki katokea benchi. Ushaelewa? Kwa hiyo Yanga hii ambayo imejengwa na uongozi wa engineer, rais wetu kijana, rais ambaye hata CAF wenyewe wamemuona kwamba ana kitu, wakampa kitengo kule. Ushanielewa?
Nyie mnamuita Rais Msela.
Ushaona? Kwa hiyo tunaona kabisa amekuja kuijenga Yanga ambayo haimtegemei mchezaji mmoja. Hata leo hii huwezi kukuta sisi mashabiki tunamuimba mchezaji mmoja, na ndio kitu ambacho mimi mpaka kesho nakiomba. Tusimuimbe mchezaji mmoja. Yaani sisi tupambane na kikosi kizima cha Yanga, kwamba yoyote atakayeanza ana uwezo wa kufanya maajabu, yoyote atakayetokea benchi anaweza kufanya maajabu. Yaani lengo sisi Yanga tupate matokeo tu. Na kweli tunaenda tunafanikiwa. Aziz anatokea benchi. Aziz alitokea benchi mechi na Klabu Africain. Tunakuja kumgaragaza pale 1-0 nyumbani kwake pale sebleni. Panga liko huku pembeni ameliweka, lakini tukampasua pale pale. Ametokea benchi. Ndio maana nimekuambia Tanzania hii timu pekee ambayo Chama anaweza kutokea benchi ni Yanga peke yake. Lakini huko kwingine watamfanya kama vile mto, kila siku anamlalia yeye. Yanga ishatoka huko sasa hivi. Tuna wachezaji wenye quality. Tumeboresha tu namna ya kuweka wachezaji. Yaani sisi kwenye msimu, kwenye hili dirisha tumeboresha tu kama hivyo akina Chama au akina Duke Abuya. Yaani kama una mtu kama Duke Abuya anatokea sabu ili balaa zito. Bado tena na kwenye namba hiyo unakuta tena kuna mtu anaitwa Mkude.
Jonas Mkude.
Alafu namna ambavyo ule kocha wetu jinsi alivyokuwa, yani professional. Duke Abuya mechi iliyopita akaja kumweka beki.
Miguel Gamondi huyo.
Yule mtu hatari nyinyi. Yule Gamondi? Hey, yule hatari kwanza huwezi kumkalili. Yaani Simba sasa hivi wasimkalili kwamba eti mechi ya tarehe 20 ngapi huko 29 mwezi unaokuja sijui uje kusema kwamba eti Diarra ndo atakuja kwa golikipa. Unaweza kukutana kutoka namba 8 pale.
We. Kwa mbinu hizo za Gamondi.
8 pale hizo mbinu hizo. Zinaruhusiwa.
Diarra anaingizwa kati, golini anakaa Pacome.
Sasa kama mtu anavuka mstari wa 18 anaenda kusimama kwenye mstari ule wa katikati.
Anashindwaje kupewa namba 8?
Anashindwaje kukaa namba 8 huyo?
Khalid Aucho akae golini.
Hiyo Khalid Aucho anakaa golini. Kama sio golini basi anakaa mbao. Hapo na kuanzisha mudasiri haya basi. Simu zitaita sana hiyo siku. Nimekuambia sisi sio story kuwafunga Simba. Sisi target yetu kufika mbali, kufanya makubwa sana barani Afrika ili watu watushangae. Ushanielewa? Kwa sababu hata hizo timu ambazo zimejipata ni zianza hivi taratibu taratibu. Ushaona? Kwa hiyo sisi tuna support uongozi, tunaendelea kufanya vile ambavyo uongozi unataka, tunajisajili kuwa wanachama, tunalipia kadi zetu kwa wakati, kwa sababu hizi timu ili ziperform hela tu. Lazima mizigo watu waweke.
Kwa hiyo Simba ubingwa mpaka 2027.
Tena 27 nimewapendelea. 27 sikitoke Hii 30.
230 au?
Ili tutimize sisi kombe mara 10 na karibia kama 30 hivi.
Mnadunda tu.
Tunadunda, tunavimba.
Sawa, nilikuwa nataka nitumalizie na hili kuhusiana na last born wenu Clement Mzize. Amehusishwa sana kuhusudiwa na Wydad Casablanca, namna gani ambavyo amekuwa na kiwango bora katika msimu wake mpya, tumemuona. Lakini pia Mokwena mwenyewe kocha wa Wydad Casablanca alidhihirisha hilo. Juzi tumemsikia aliweza kulielezea vizuri na adhihirisha kwamba bado yupo yupo. Pengine mlikuwa mnasikia hii kauli yake, namna ambavyo mlikuwa mnasikia kutakiwa na Wydad, mlikuwa mnapata na hali gani wana Yanga? Na mnyewe mnasema kwamba na Mzize ndo mnamjenga wenyewe, mnamtengeneza wenyewe, tegemezi lenu. Pengine labda kipi ambacho ulikuwa unakifikiria Ali?
Kwanza Mzize ni mchezaji mzuri sana na ni mchezaji tegemezi kwa Yanga. Umeona, na mikakati ya Gamondi wachezaji tegemezi wote hataki waondoke. Kwa hiyo sisi tunaungana naye, mchezaji ambaye yeye anaamini ataibadilisha Yanga, lazima sisi tuungane naye. Tumeona kila mtu ameona Mzize sasa hivi akiposti picha ni kinajaa Kiarabu.
Anaandika Kiarabu.
Yaani comment ni Kiarabu.
Waarabu wamekuja kasi.
Yaani Waarabu wamekuja kasi kwa Mzize. Na mimi nasoma comment ile ya mwisho ya Ally Kamwe nakwambia hauzwi.
Ali ndo anaenda kupin.
Hauzwi. Yaani Mzize yupo na ni mchezaji ambaye sisi kwanza tunataka sio kumjenga tu, tunataka atufikishe mbali. Usimuona ile goli mtu ameanguka, mwisho wa siku akainuka, lakini Yule mtu hatari sana hizi.
dhidi ya Kagera Sugar.
Yaani tunaona kabisa kwamba anajengwa vizuri, yaani kule kwenye technical bench tuna watu ambao wazuri sana wale walimu.
Wanawajenga wachezaji wanakuwa wana nguvu wa kupambana, usitakiwi kukata tamaa. Simuona hata nani alidondoka ile na baada ya kupiga ile mishuti, kwa sababu ujue sasa hivi tunataka tunaandaa kampeni kwamba kila mechi Dube afunge. Yaani afunge tu Kasola Mazani, lakini afunge magoli mpaka msimu unaisha.
Kila mechi kuna goli la Dube.
Yaani yule golikipa yule nyinyi yule.
Chilambo.
Yule hapana. Kwa hiyo tunaona kabisa Mzize ni mchezaji ambaye tayari sasa hivi timu nyingi sana zinamwangalia. Tunaona tu kuna wale watu ambao hawajui mpira walikuwa wanazomea kwamba Yanga wazee, Yanga wazee. Kumbe walikuwa wanamaanisha wazee wa kazi bwana. Walikuwa wanamaanisha wazee wa kazi.
Ile wanakosema Yanga amesajili vibabu.
Sasa unasema haya Mzize na Kapombe nani mzee?
Mzize na Kapombe. Wewe unaona nani mzee hapo?
Shabalala na Prince Dube nani mzee?
Lakini si nafasi mbili tofauti.
Hakuna nafasi mbili hapo waliposema wazee wamemaanisha ni wote sisi wazee. Tunaenda sasa kwa namba, tubishane kwa namba. Ushanielewa? Yao yao na Mzamiru nani mzee? Kwa sababu kwa vitu vingine watu wanaongea ili mradi tu kutaka sisi kututoa mchezoni. Sisi kumbe walikuwa na maanisha, ndio nimewaelewa sasa. Walikuwa wanamaanisha wazee wa kazi.
Yanga wana
Na wazee wa kazi kweli tumewafunga goli moja tu, vijana wamecheza dakika 200 wameshindwa kulirudisha. Goli moja tu la Maxi Nzengeli. Moja wameshindwa kulirudisha. Sasa nani unadhani mzee?
Nani alaumiwe hapo?
Wale ndo wazee, ila sisi wazee wa kazi.
Yanga ni wazee wa kazi. Neno moja sasa Ali, kuelekea mchezo wenu unaofuata dhidi ya CBE.
Yeah, wazee wa kazi.
Tunafahamu tarehe 13 ndani ya mwezi huu wa 9 mnaenda kuingia dimbani sasa kule Libya kwa ajili ya kuzitafuta ushindi kwanza katika dimba la ugenini, lakini mje kumalizana hapa nyumbani. Nani ataenda hatua ya makundi kati yenu ama yao?
Kwanza kabla mchezo wa tarehe 20 unachezwa.
Yes.
Ni mchezo ambao kwetu sisi tunachukulia kama fainali. Tunatamani kwamba kila mechi wachezaji waamke wakiwa na morali ule ule wa kutaka kushinda, kwa sababu hawa ni binadamu. Sio kwamba unategemea kwamba leo ataamka vizuri kesho, kwa hiyo lazima kuna tofauti. Kwa hiyo tunaendelea kuombea kikosi chetu kiendelee tu kupambania klabu yetu vizuri na wawe na morali ule ule, kwa sababu kila mechi kwetu sisi ni fainali. Sisi tunahitaji ushindi. Kwa hiyo sisi tupo nyuma yao, tunaendelea kuwasupport kama mchezaji wa 12, kwa sababu shabiki ni mchezaji Kwa hiyo sisi tunaungana na wachezaji wetu 11 kusupport timu yetu.
wa 12.
Kila mechi tunaifanya iwe fainali na wao, kwa sababu hii ni kazi. Maana wanavyofanya vizuri wao wanazidi kuonekana. Umeona tena barua zishakuwa hivi. Yaani pale mezani kwa Ally Kamwe, mimi nishajabahatika kupita pale. Barua za watu wa timu ambazo zinamtaka Mzize zinafika hivi.
Mtani yupo?
Mtani? Hela ana kumchukua Mzize.
Ana.
Barua zinafika hivi. Hivi vilabu vyote barani Afrika. Yaani tukishafika barani Afrika na maana Tanzania hamna. Karatasi zinafika hivi kwa Ally Kamwe.
Wanataka ofa yake.
Mzize, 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 Mzize. Kuna watu wamekuja mpaka pale makao makuu. Kuna kocha amekuja mpaka makao makuu kuja kumuomba, lakini
Usiniambie ni Nabi.
Kwa hiyo sisi tumesema bwana, sasa hivi tunahitaji, yani sisi tunahitaji huduma ya Mzize.
Hivi mtakubali kweli wana Yanga? Maana mlivyomlilia kipindi cha usajili, tutachanga pesa.
Mzize yupo.
Aziz Ki, Mzize, yani mnamlilia.
Hawa wachezaji wote tegemezi. Sisi tunataka kuleta mapinduzi kwenye mpira wetu. Ikitokea sawa, kwa sababu mpira biashara, hakuna mchezaji ambaye amezaliwa kuchezea timu moja. Ikitokea wamefikia makubaliano sawa, lakini sasa hivi tunahitaji sana huduma ya Mzize kuliko hata ambavyo watu wanafikiria.
Ni challenge sahihi kwa Prince Dube?
Naweza nikasema ni sahihi kwa sababu kila mmoja anatamani kufanya vizuri. Kwa hiyo kila mmoja anataka kumuonyesha mwenzie kwamba mimi niko vizuri. Kwa hiyo wote tunatamani wote wafanye vizuri ili mradi kuhakikisha tu kwamba timu yetu inapata matokeo.
Dube na Mzize unaondoka na nani kwenye first 11 yako?
Naondoka na wote.
Kwenye first 11 yako tunahitaji striker mmoja.
Na huwa naweka double striker, naweka double striker.
Hiyo mechi ni ya kimataifa kiasi gani?
Na huwa yani bora hata katikati nipunguze watu, naweka wote.
Hapana, nani unamwanzisha dakika 45 za mwanzo, nani utampa dakika 45 za jioni? Yaani unasema huyu yuko vizuri sana nitampa aanze.
Wote wako vizuri lakini naanza na Dube.
Utaanza na Dube. Mzize ataingia baadaye.
Ataingia baadaye.
Sawa na Ali anaondoka na Dube. Yaani sisi hapo tumeondoka tu anaondoka na Dube. Kwa hiyo Mzize anamtaka kwa ajili ya kumchallenge tu Dube aongezeke ubora, sivyo? Ndio lengo lenu wana Yanga hilo.
Yeah, ni kwa sababu mchezaji wa kimataifa.
Okay. Sawa, shukrani sana Ali. Nimefurahi kuzungumza na wewe, nimefurahi sana, nimesikia mengi, lakini kwa namna ambavyo wana Yanga mnaongea, sije sibiwa.
We hapana, hapana. Tumejiandaa vizuri sana. Ikitokea ni full kutu kunguru kumnya binadamu, lakini tumejiandaa vizuri, tunataka kwenda kugaragaza watu. Hii mechi iliyopita tumepiga 10. Kwa hiyo tunaomba watu waseme mapema kabisa hawa wapinzani, hawa watu wetu ambao wanatuzomea zomea, watuambie kabisa kwamba CBE ni mbovu Kama zalana au na yani watuambie mapema.
Wanataka ngapi?
Sija kaja mtu akapigwa goli 20 hapa akasema oh, sijui hao ndio wale wale wauza nyanya sijui nini. Hao watuambie mapema.
Ni wabovu au ni wazima?
Watoe comment mapema. Ni wabovu au wazuri. Sija kaja mtu akaja kufa goli 16 mechi moja tu wakasema ah, wale wale
watoto wa chuo, CBE watoto wa chuo.
Hatutaki hivyo, waseme mapema kabisa.
Sawa. Sawa bwana, tunamaliza hivyo kuzungumza na ALLY YANGA. Yeye amezungumza ya kwake kuhusiana na klabu yake Young Africa. Mengi zaidi kuelekea mchezo wao ujao dhidi ya CBE, ni mchezo wa kimataifa ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kuhusiana na kasi ya Yanga, namna gani ambavyo wana matumaini katika kulitetea kombe la ligi kuu Tanzania bara hapa msimu mpya 2024 2025. Tunafahamu wao ndio mabingwa. Wamejipanga vipi? Matumaini yapoje kwa upande wao kama mashabiki? Ameyazungumza hapa. Lakini sisi PMTV tunaendelea kusogezea yote kimichezo na mazuri zaidi kila muda, kila wakati. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini ukitufollow kupitia kurasa zetu mbalimbali kama Instagram na TikTok, uko napo utapata yote mazuri ambayo tunayasogeza. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana, endelea kubaki ndani ya PMTV.